Shangilie Bwana, haleluya. Karibuni Fountains of Joy, mkae tufurahie sasa neno la Mungu linalotujia asubuhi ya leo. Kabla sijaleta maneno ya Mungu kwako, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya vijana wa CASFETA Tayomi pale Muhimbili ambao leo wameamua kuja kututembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kutoka kwenye moyo wa dhati kabisa, kwa sababu mngeliweza kuwa mahali pengine asubuhi ya leo. Na sisi tulichofanya kwenu tumefanya kama watumishi tu tusio na faida, wala tulikuwa hatuwadai kitu chochote. Lakini tunapoona mmekuja kama hivi kwa wingi wenu, mimi kama mchungaji kiongozi wa mahali hapa, viongozi na idara ya wanafunzi hapa kanisani, uongozi wa kanisa na kanisa zima, tunajisikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Kwa hiyo Mungu awabariki, asanteni sana kwa kuja. Amen. Mshangilie tena Bwana Yesu. Na niseme tu tena, labda asubuhi ya leo sijasema siku nyingi, sisi tulipoitwa mwaka ule wa 2012, maana ndio tulitumwa na Bwana tupande kanisa hili. Tunamshukuru Mungu hatukupata shida, kwa sababu tulipata prescription, tulipewa maelekezo kabisa. Na kazi ya kwanza tuliyokuwa tumepewa ni kazi ya kushughulika na wanafunzi wa vyuo vikuu. Na kwa hiyo sio ajabu kwamba Mungu alitufungulia sana milango. Katika mwaka tule wa kwanza tulikuwa tumeshafikia vyuo vikuu 13 na kueleza nia yetu. Hatuna nia ya kuwa convert, kuwabadilisha moyo watu wa DIC, hapana, kwa sababu nyinyi wa Kristo tayari. Haleluya, amen. Lengo letu lilikuwa ni kuwatia moyo, kuwaongezea capacity ya kuwafikia wanafunzi wenzenu. Hili nalisema kwa wale wanafunzi wote mlioko hapa. Lakini kwa sababu tuna jukumu linalokwenda sambamba na hilo la kuandaa viongozi, hili limekuwa ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu tumeliona Mungu akitusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa hiyo naturally, kwa sababu viongozi na nyinyi tulipewa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wa vyuo ni viongozi. Yaani upende usipende, wewe ni kiongozi katika familia, katika kazi, katika biashara, popote utakapokwenda, you are a leader. Sasa katika miaka hii 7 tuliyofanya kazi, najua tuna majina kwenye listi yetu inayokaribia viongozi 1000 ambao wamepita katika mikono yetu. Huwa hatu retain wengi sana, na namuomba Mungu tuanze kuretain wengi zaidi, sababu unapofundisha viongozi kuna hatua inayofuata ya kuwa mentor. Wanapotoka kwenye training ya kawaida kama wanafunzi, wanapoingia kwenye uongozi halisi, sasa unaanza kutembea nao na kuwaelekeza namna ya kufanya. Mimi pamoja na ujana wangu nilionao, nimefanya kazi serikalini. Nilipopata ajira ya kwanza ni miaka 42 iliyopita, ndio nilipata ajira yangu ya kwanza serikalini baada ya kumaliza chuo. Na kwa hiyo ingawa ni mdogo, lakini Mungu aliniandaa toka udogo mpaka leo kwa ajili ya kazi maalum, na naamini kwa sababu ndio kazi ninayofanya kila mahali. Nafundisha vyuo vikuu, kazi ninayofanya ni hiyo. Ukifika darasani kwangu na nina wanafunzi wangu hapa several, ninachofanya ni zaidi ya syllabus inayopewa na chuo kikuu. Najaribu kuzungumza nao na kujaribu create ndani yao sense ya responsibility, kwa sababu ndio kiongozi anavyopaswa kuwa. Na kwa hiyo nawatia moyo wale wote ambao hamna makanisa ya kudumu, yaani leo uko hapa, kesho uko hapa. Ni mtindo wa wanafunzi tunaopenda. Hata mimi nilikuwa mwanafunzi siku moja, tunapenda penda sana hivi, lakini kama ukiona mahali hapa panafaa na Bwana ametupa hema hii pana zaidi, bado tuna uwezo wa kuongeza huko kukajaa. Naomba jisajili au jisalimishe kwenye chuo hiki. Hili ni shamba darasa. Kwa hiyo jisalimishe hapa upate dozi ya kutosha, ukitoka kwenda huko ukafanye vitu Mungu alivyokukusudia. Mimi nimekuwa kiongozi wa wanafunzi, nimekuwa kiongozi wa sehemu za kazi serikalini, Nimekuwa kiongozi kwenye sekta binafsi, nimekuwa kiongozi kwenye kanisa, na sehemu zote kiongozi kwa maana ya kiongozi, mpaka kufika katika ngazi almost za juu kabisa. Kwa hiyo naelewa, na nikiangalia wachungaji wasaidizi wetu, maana mimi nikizungumza mimi na maana na mke wangu pia, na wote najua kwa Mungu ametusaidia, ametupitisha njia hiyo. Hawezi kupitisha njia hiyo na akakubakisha bado mdogo kama hivi tulivyo kwa ajili tu ya kupoteza muda. Bwana alikuwa na makusudi, na sisi tumedevote miaka yetu iliyosalia ambayo Bwana bado atatutunza, na kabla Yesu hajarudi, kujenga viongozi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya marketplace kule kwenye taaluma, kwenye biashara, na kujenga viongozi kwa ajili ya jamii, wale wanaotaka kuingia kwenye shughuli za maongozi ya kisiasa. Hii yote tumechukua sisi kama upako tulionao, na matokeo yatajionyesha kama ni choice yetu au ni utume aliotutuma Mungu. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwa kujiamini kwamba kama unaona na wewe ni kiongozi na unaweza ukataka kubaki hapa, jisajili kujue ili tushughulike na wewe. Haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mwaka huu tulipoanza mwezi wa kwanza tulikuwa bado tuko pale Posta, na Bwana alitufundisha sana kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa mwezi wa pili tumeanza hapa. Kama mnakumbuka somo letu la kwanza kabisa Mungu alilotufundisha, alizungumza na sisi kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, katika maana ya kwamba habadiliki. Tuwe na uhakika ya kwamba tunaweza kabisa kufanya vizuri, na neno la msingi lilikuwa usikate tamaa. Usikate tamaa. Wewe ni kiongozi, kuna watu wengi watakuwa nyuma yako. Kuna mambo yanayowapata viongozi kama tulivyoona wakati ule kwenye somo la kwanza lile, Daudi alipofika kuta mji umechoma moto, wake zake au wake zao na watoto wamechukuliwa na adui, wakalia mpaka wakawa hawana nguvu ya kulia tena. Lakini baada ya pale Daudi aliposhika mawe wampige, akamwita Bwana akasema bado Mungu anaweza. Kwa hiyo wakamuuliza Bwana na Bwana akasema wafuatie, na wakapata ushindi kubwa kurecover watu wao wote. Wiki iliyofuata tulikaa tukazungumza tena, na somo tulilokuwa nalo lilikuwa ni somo la kwamba katika maisha haya, kwa kweli lililenga sana hata sehemu hii. Na niseme hivi, Bwana alinionyesha katika maombi sehemu hii inahitaji maombi, kwa sababu sehemu kama hizi ambazo unakuta zimeachwa miaka mingi, hakuna kinachoendelea, wakati mwingine kunakuwa na shida kubwa zaidi kuliko tunayoiona katika ulimwengu wa mwili. Na kwa hiyo lile neno likaja ya kwamba sehemu hii haitazaa tena tasa. Haleluya. Na katika maisha yako wewe hutazaa tena mapoza. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Bwana kanena nasi hivyo, na ni jambo la muhimu sana kwetu. Wiki iliyopita tuliokuwepo wote tunajua Bwana alinena nasi kuhusu nini, labda kama umesahau, lakini tuliambiwa angalia mbele. Kuna wangapi ambao wameshasahau hata tulisoma nini wiki iliyopita? Kuna daftari lako uandike, kwa sababu hakuna neno linalokuja linalotoka tu hewani. Bwana mwenyewe analeta mafundisho haya, na ukikusanya pamoja kuna mambo makubwa sana anayozungumza na wewe kama wewe na kanisa kama kanisa. Na leo tunapomaliza mwezi huu wa pili, lipo neno la Bwana kwa ajili yako pia. Bwana anasema uwe makini. Mwambie jirani yako uwe makini. Mwambie tena, hajasikia maana umesema hewani. Mwangalie usoni, mwambie uwe makini. Haleluya. Amen. Juma hili tulilo nalo na mwezi mzima wa siku 40 zilizo mbele yetu ni kipindi ambacho katika kalenda ya kanisa, kalenda ya kimapokeo, sina shida nayo kabisa, inaitwa ni kipindi cha Kwaresma. Kuna wengine ambao katika kipindi hiki katika Wakristo huwa wana devote kabisa siku hizi 40, wanakuwa au wanafunga kabisa masaa 12 kwa siku 40, au wengine Kufuatana na mafundisho yalivyo, wanaacha vitu fulani ambavyo vilikuwa ni luxury. Labda alikuwa anakunywa chai ya maziwa, anaacha na kunywa ya rangi na vitu kama hivi. Lakini kimsingi niseme kwamba historia yake au chanzo chake ilikuwa ni kwamba kanisa liliona kwamba muda huu tunapoelekea kifo ama mateso, kifo na kufufuka kwa Bwana Yesu, ni muda mzuri wa watu kukaa chini na kujifikiria. Hallelujah. To have time for yourself. Kuwa na muda wa kwako mwenyewe wa kukaa chini, kujitenga na kuweza kujifikiria. Na mimi nalibeba hilo na nakutia moyo. Hebu hata kama make maisha yetu yote si ya kujifikiria, lakini nakutia moyo siku hizi 40 mpaka wakati wa Pasaka, hebu chukua muda wewe mwenyewe ukae chini ujifikirie. Kama utakuwa katika hali ya maombi, utakuwa katika hali ya maombi ya sio ya kufunga, lakini hali ya maombi, hebu kaa chini, tafakari maisha yako, ujifikirie. Katika historia ya kanisa na huduma ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, jambo hili la siku 40 lilichukuliwa kwamba Bwana Yesu alipokuwa anataka kuanza huduma, alichukua siku 40 akaenda nyikani kwa ajili ya kujaribiwa. Kwa hiyo alifunga kule usiku na mchana siku 40 pasipo kula wala kunywa. Kwa hiyo ile ndio ambayo imechukuliwa sasa na viongozi wa kanisa wa zamani, wakaunganisha na kuelekea kule kwenye mateso ya Kristo, wakatengeneza hiyo kitu ambayo kizungu inaitwa Lent au Kwaresma. Kwaresma ni neno la Kireno, na sisi Waswahili tumetohoa tunaita Kwaresma. Bwana asifiwe sana. Kwa Bwana Yesu alichukua muda alipokuwa ametoka kubatizwa, alipoinuka, kama mnakumbuka, kutegemeana sasa na injili utakaokuwa unarifaa, lakini sauti toka mbinguni na ikasema, huyu ni mwanangu mpendo wangu ninayependezwa naye. Kwenye injili nyingine imeandikwa, wewe ni mwanangu mpendo wangu ninayependezwa nawe, kama vile Mungu alikuwa anazungumza straight kwa Bwana Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tukizungumza Kwaresma, usije ukapita ukasikia Kwaresma afu hujui ni nini. Sasa sisi ambao tumekulia makanisa ya Pentecost ambao hatuna hasa majina haya vizuri. Kwa hiyo Kwaresma ni kipindi cha siku 40 kabla ya Pasaka, na sasa nisiingie kwenye details za hiyo zinahesabiwaje, maana hazihesabiwi siku kwa siku kama tunavyofikiria, lakini siku 40 na ni kipindi ambacho kinachukuliwa kwenye historia ile ya Bwana Yesu alipokuwa ametaka, wakati anataka kuanza huduma yake, akaenda akajaribiwa. Na hii imenukuliwa katika Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili ya Luka. Leo nitasoma maneno hayo kutoka Injili ya Luka. Na ujumbe wetu, kama unakumbuka hujasahau, unasema uwe makini. Nazungumza asubuhi ya leo juu ya kujaribiwa. Sikiliza, hakuna mtu anayeanguka katika dhambi, anayekosea Mungu pasipo kujaribiwa. Kwa somo la asubuhi ya leo ni la muhimu mno kwako. Kama unataka kuiona mbingu, somo la asubuhi ya leo litakusaidia mno, kwa sababu tutapita na Yesu mwenyewe tuone kwamba naye kumbe alijaribiwa. Sasa fungua pamoja nami Biblia yako katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa 4, na nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Neno la Bwana kutoka Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Nitasoma alafu ndio nitaanza kueleza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Akaenda zake kwa muda. Kama nilivyosema, huu muda ni muda mzuri sana kujitafakari, na hata katika mapokeo kama nilivyosema, huwa wanasisitiza sana kwamba ni kipindi cha mtu kuishi katika hali ya utauwa na uchamungu. Na sisi tunafahamu kwamba tukishaokoka Kwaresma yetu inaendelea siku zote, maana toka baada ya kuokoka muda wote ulio mbele yako ni muda wa kuishi kwa kujifikiria na kuishi kwa makini na kuishi kwa kumpendeza Mungu. Lakini kama tulivyosoma, kuna mambo machache ambayo katika habari tuliyosoma, ukisoma kwa makini yanashangaza kidogo. Kwanza kabisa niseme ya kwamba huyu Yesu ambaye tumesoma habari zake, alikuwa ameongozwa na Roho kupelekwa nyikani. Alipokwisha kubatizwa akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akampeleka nyikani makusudi aende akajaribiwe. Sasa swala zima la majaribu ni swala ambalo halikubaliki sana na watu wengi. Kama kwa mfano tungekuwa tunaomba, sio rahisi kumsikia mtu akiomba, Bwana, ninaomba uniongezee majaribu ili uniongezee saburi. Kweli tunajua majaribu yanaleta saburi. Majaribu, imani yetu kijaribiwa inakuwa kama dhahabu, inakuwa safi. Lakini si rahisi mtu kuomba seriously kwamba Bwana, ninaomba uongeze kidogo majaribu, naona wiki hizi mbili nimekuwa na dezo dezo mno, nimekuwa mzembe fulani hivi, niongeze majaribu. Kwa sababu majaribu sio suala kwa kweli tunalolipendelea. Wengi tunapenda zaidi ile sala tuliyofundishwa na Bwana Yesu inayosema usitie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Lakini majaribu bado yanakuja na hayachagui kama wewe ni mshirika ndio umeokoka leo au wewe ni mchungaji umekaa huko unatumika au ni askofu. Majaribu yanatupata wote, na Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi katika kututia moyo, ila iliyo kawaida ya wanadamu. Na Yakobo ukisoma sura ya kwanza mstari ule wa pili anasema, ndugu zangu furahini mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, maana kujaribiwa kwa imani zenu huleta saburi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji kuliangalia kwa makini. Na kwa safari hii mimi limenishangaza nilipokuwa najiandaa na nasoma, nikasema hivi Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa nini apelekwe akajaribiwe? Maana hata angelikuwa hakupelekwa bado majaribu yangemkuta tu. Maana sisi wote hatupelekwi nyikani na Roho Mtakatifu, lakini bado majaribu yapo kibao. Kwa nini alipelekwa ili akajaribiwe? Na kwa hiyo simulizi hii ambayo tumeisoma, kwanza kabisa niseme hivi, ukisoma kwa Marko kwa mfano anaeleza kwa mistari miwili tu.
Sura ile ya kwanza anaeleza mistari miwili, tunafikia 11 na 12. Na ukisoma kwa Mathayo ana mistari 11, anaweza kwa kirefu kidogo, lakini hata yale majaribu alivyoyapanga sio sawa na Luka alivyoyapanga. Hawa watu wote watatu lazima walikuwa na source fulani moja, kwa sababu pamoja na kutokuyapanga sawa sawa, lakini yote yako sawa sawa, yanafanana. Yale yaliyozungumzwa hakuna linalogongana na mwingine. Na Yesu alipokuwa porini alikuwa ndio ameanza huduma, hajachagua bado wanafunzi, sawa eh? Eti wapendwa, hebu muulize jirani yako, mwambie sawa, kwa sababu kuna wengine anaangalia saa, kuna mwingine nimemfuma hapa anaangalia kucha zake zilivyo nzuri. Hebu mwambie uwe makini, kwa sababu shetani yupo hata hapa kuiba muda wako na fahamu yako usipate kitu, kwa sababu ukipata kitu leo sio ajabu ukampiga bao, kwa sababu Yesu alifanikiwa na sisi tunaweza kufanikiwa katika kujaribiwa. Kwa hiyo source au asili au chanzo cha taarifa za jambo hili, simulizi hii, lazima alisimulia Yesu mwenyewe. Katika kukaa na shuhudiana nao, siku moja wameshazoeana, wamekaa chini, labda wanakula au wamechoka tu, akaanza kuwaambia, Bwana, nilipokuwa naanza mimi huduma, nimetoka Yordan tu, nasema sasa niende Kapernaum. Roho Mtakatifu kanidaka akanipeleka jangwa la Yudea. Lile jangwa lilikuwa tofauti na majangwa mengine yaliyokuwa karibu. Lile jangwa lilikuwa limetengenezwa ni rocks. Unajua kuna majangwa ya mchanga. Lile jangwa ni miamba, ni mawe na miamba. Kwa lilikuwa ni jangwa moja ambayo sio rafiki hata kidogo. Na kule asingeliweza kupata maji ya kunywa hata kama angetaka, kwa sababu hakuna maji wala hakuna mkate. Haleluya. Kwa hiyo alipelekwa tu, wala kuambiwa, sijui kama aliambiwa nenda kafunge siku 40. Nafikiri aliambiwa nenda kwenye maombi kule, maombi yakaendelea siku 40. Ya sehemu nyingine huwa wanatafsiri kwamba ukishaona siku 40, wakati mwingine zaidi ya siku 40, kwa sababu ile 40 ni namba inayoonyesha urefu usiokoma katika Biblia, maana ya tafsiri ya Biblia. Kwa Yesu akawa kule, akaendelea na maombi kama Musa alivyopanda Sinai akafanya maombi. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba siku 40. Sidhani kama alikuwa amesema niende siku 40 kama wengine mnavyosema mimi nakula siku 3. Aliyekutuma nani? Eti Yesu alipelekwa na nani? Alipelekwa na nani? Na alipopelekwa yeye alikuwa anajua anakwenda kuomba, lakini Roho Mtakatifu alikuwa anajua anampeleka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujaribiwa. Sasa tunapotafakari habari ya Yesu kujaribiwa na haya mazungumzo yote aliyotufunulia tu kidogo hadithi ya siku zake 40, kuna jambo moja ambalo nataka uliangalie. Yaani majaribu yanakujaje katika maisha yetu? Kwa sababu ukishaweza kuligundua kwamba hili ni jaribu, haliwezi kukuangusha. Haleluya. Ukishaligundua kwamba hili ni jaribu, sio rahisi kukuangusha, kwa sababu ili uanguke kwenye jaribu hiyo lazima ukate shauri ya kuanguka. Mwambie ndugu yako uwe makini. Uwe makini. Shetani kama simba ngurumaye anatafuta mtu wa kummeza. Aha. Kwa hiyo makini. Kwa hiyo Yesu Kristo akakaa na Biblia tuliyosoma inasema baada ya siku 40 akasikia njaa. Yaani nafikiri iwe upako wa maombi sasa ukaisha. Ni waombaji mnajua. Unaweza ukakaa ukaomba hata masaa matatu manne, alafu unafika mahali fulani kale ka upako ile msukumo ule unakata chap. Alafu kama ni jasho ndio unagundua sasa kumbe nimeloa, nguo zote hazifai. Umekaa hapo umechoka mwili, maana mwili unachoka ingawaje roho iradhi. Akagundua kwamba muda umepita mwingi na sasa ana njaa. Shetani anapotaka kukujaribu atakutafuta wakati unapokuwa katika kiwango cha juu sana cha kiroho au kiwango cha chini sana cha kiroho. Kwa usije ukajidanganya kwamba mimi nilikuwa kwenye maombi na shetani hawezi kunijaribu. Alimfuata Yesu Aliondoka Jordan Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, halafu akaunganisha maombi ya siku 40. Unategemea shetani angepitia mbali, maana Yesu sasa amekuwa si kwamba ataagiza moto, amekuwa huo moto wenyewe. Si ndio wapendwa, eh? Si ndio tunavyoambiwaga ukiomba siku 7 kavu, watu wakifika karibu na wewe tu wanatetemeka, wanaanguka. Mwambie ndugu yako uwe makini. Yesu baada ya siku 40 ndio shetani kaja kumjaribu. Na shetani anapokuja kujaribu, anakuja kujaribu kwa vitu vya kawaida kabisa, vitu vya maisha vya kawaida. Shetani alijua Yesu katika maana ya mwili ameisha kuwa dhaifu baada ya kuwa hali au hanywi kwa siku 40, na kwamba sasa mwili wake unadai kitu cha kula. Kuna nyakati katika maisha unaweza ukawa mahali pamebana na unahitaji msaada wa aina yoyote ili uweze kutoka. Inaweza ikawa ni coursework imegoma shule na unaona kabisa kwamba hapa nafukuzwa, na kuna mtu mmoja tu akitaka kusaidia anakusaidia. Kwa hiyo sisi walimu tunaofundisha vyuo vikuu tuna upendeleo mmoja ambao sidhani kama kuna mtu anaweza kuufuta. Yaani kama mwanafunzi pass mark ni 40 na 38, ninao uwezo tu wa kuamua tu kumuongeza marks 2. Wala hakuna yote atakayeniuliza kwamba nimezitoa wapi. Sasa mnaweza kutazama tu mwanafunzi ni mzuri, imekuwa tatizo gani mpaka sio uaminifu sana, lakini kwenye vichwa ndio inachotokea. Hata kama watu hawataki kusikia. Huyu mwanafunzi ni mwaminifu na anajua, anaelewa, na amefanya vizuri kote, hii imekuwaje? Wakati mwingine juhudi ya mtu afanya mwalimu awe na huruma, asema hapana, huyu hawezi kuja kwa ajili ya kurudia mwaka au kusupplement kwa ajili ya marks 2. Lakini kuna mwingine una 42 anachomoa zile 3. Si mnajua? Jinsi ni wanafunzi mnajua. Halafu sasa ukienda kuzungumza naye hakuelewi. Simu hapokei. Ukiingia ofisini yeye anatoka anakuambia ninakuja sasa hivi, njoo unione baadaye. Kumbe ana ajenda nyingine. Sasa kuna mwingine anabanwa mahali kama hapo, anasahau kwamba yupo Mungu na kwamba hilo ni jaribu na kwamba shetani atakuvizia wakati wa uhitaji mkubwa ili aweze kukusaidia. Shetani akataka kumsaidia Yesu, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Anacheza na saikolojia yake sasa, kama alivyocheza na Hawa. Maana alimwambia Hawa ikiwa anasema nyinyi mmedanganywa, ati mmeambiwa mkila hii mtakufa. Mungu anajua mtafanana naye ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa shetani kweli hujui kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na kuna tafsiri zaidi ya moja, maana kwenye Kiswahili imeandikwa ikiwa, lakini kwenye tafsiri yake halisi kama ingekuwa neno la Kiingereza haitumii if, wanatumia since. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Hakuwa na mashaka na uwana wa Mungu wake. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe hayo mikate. Sasa ukifika kwenye lile jangwa la Yudea, miamba yake na mawe yale yaliyovunjika vunjika yako kama vitufali, halafu na rangi ya mkate. Yaani hiyo ni practical, yani practically ukifika sio roho, practically ukifika iko vile. Sasa kwanza ana njaa, ameona mawe yanafanana na mkate, Ibilisi anakuja anamwambia, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hii iwe mkate. Una uwezo. Una uwezo. Ni muhimu sana katika maisha yote kuweza kupambanua roho. Kuna mambo yanaonekana kama yamekuja kwa malaika wa nuru, lakini hayaji kama mambo ya nuruni. Katika mambo yote unayoshughulika nayo, linda sana moyo wako kuliko yote uliyalindayo. Chunga sana imani yako, uwe makini, kwa sababu mjaribu atakuja kukujaribu tu. Kuna watu wengine wa Mungu wamefika mahali wamepambana katika biashara na zinagoma, na wenzao wanafanikiwa, na kila siku wanawaambia, nyinyi si mmeokoka bwana. Mambo ya biashara ni mambo ya dunia hii. Kama ukiona vipi nikupeleke nikakuonyeshe mtaalamu anayeweza kutengeneza kesho duka lako Watu watakuwa wanakuja kugombea bidhaa. Usikubali. Mwambie jirani yako uwe makini. Yesu alijua neno la Mungu. Kwa alipojaribiwa katika shida yake ambayo ilikuwa ni shida ya kimwili, katika maana ya kwamba ni shida ya njaa, yeye alijua na alizungumza na shetani akamwambia kwamba mtu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Maneno haya yameandikwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaingia katika shida kubwa ya uhitaji, lakini Mungu akisema neno, shida yako imekwisha. Weka tumaini lako kwa Mungu, usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na yeye kwa hakika atafanya yale unayoyatamani, atanyosha mapito yako. Lakini usikubali, usikubali. Ukisoma habari hii, mimi najaribiwa kuamini kwamba Yesu alijaribiwa physically, yani walikuwa face to face na Ibilisi kabisa, kwa sababu Ibilisi anamjua ni Yesu. Kwa nafikiri kule porini alimfuata hivi akazungumza naye hivi. Sasa baada ya hapo tunaambiwa akamchukua akampeleka katika kilele cha mlima. Baada ya hapo akamchukua akapeleka katika juu kabisa ya jengo la ibada, ile hekalu. Kwa hiyo nafikiri alishughulika naye hivi. Lakini kwa sisi huwa haji hivyo, kwa sababu akija hivi ukamwona huwezi kubali. Unakaa tu hivi, umeanza mfungo, tunasema mfungo wa siku 3. Mchungaji ametangaza na unapania, unasema mimi kwa kweli ije mvua lije jua, mfungo huu lazima niupige mpaka nimalize. Sasa unaanza tu kufunga, inafika saa 4 siku hiyo ndio njaa imeshika, unafikiri utumbo unakamatana na utumbo mwingine. Jitie moyo mpendwa, angalia mbele, angalia kwenye lengo. Haleluya. Lakini sio hayo tu, hata katika mambo mengine tunaingia katika majaribu tunapoingia katika uhitaji. Baada ya pale akamchukua, Biblia inasema akampeleka mpaka katika moja ya vilele vya milima, akambeba akampeleka juu, akamuonyesha yote yanayotamaniwa. Siku za leo kuna shida, kwa sababu ziko njia nyingi ambazo unaweza ukaambiwa utakuwa tajiri mara moja. Na mambo hayo, injili hizi zipo mpaka kwenye vyuo huko sana, kwa sababu Ibilisi anatafuta vijana naye pia. Kwa hiyo siku hizi hawajifichi, watakwambia bwana, ukitaka utajiri njoo Freemasons. Na wanakuja mpaka kwenye makanisa yetu kujaribu kushawishi vijana. Wanakuja kwa njia mbalimbali, wakati mwingine hawaji moja kwa moja. Mwambie jirani yako uwe makini. Shetani hana cha kupoteza, anaweza kukupa hela yoyote unayotaka, kwa sababu akitaka kesho asubuhi anaichukua yote. Nilizungumza na kijana mmoja, ni marehemu sasa, alikuwa ni askari wa jeshi la ulinzi. Yule kijana alijua, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na babangu mzazi, alikuwa ni bosi wake na alikuwa ni dereva wake, na alijua sisi tumeokoka. Siku moja alileta, alikuwa na mtindo wa kuleta wagonjwa wanaozidiwa, lakini kabla ya hapo, maana alifika mahali akaamini, akasema mimi nimepoteza muda mwingi sana kutumikia mashetani, na ingelikuwa mzee maka alikuwa nitakaka, ingekuwa kaka, pesa ukiwa nazo nyingi zinakaa, lakini pesa za mapepo hazikai. Kamuuliza ilikuwaje, akanitajia mahali ambapo niliwahi kwenda na mimi, kwa sababu kulikuwa na mgonjwa na nikawa nimemsindikiza babangu mzazi. Nikashangaa, alinichukua makusudi akaniambia hebu twende huku nao wagonjwa wangu. Yaani mganga wa kienyeji ana tatizo la moyo na pressure, hana dawa ya kutumia, inabidi amwagize dokta aje, maana ni mtu mzima, aje kumtibu pale nyumbani. Lakini yeye pale ni kama kijiji, anatibu watu wengi sana, na hawatibu Kuna watu wanaokuja usiku, kuna mapepo yanayokuja, majini yanayokuja, anawatibu wale watu. Kwa yule kijana akaniambia, mimi pale nimefaidika sana, kwa sababu nikitaka hela naambiwa kaa njoo kesho. Nikija nikikaa usiku, kuna watu wanaokuja wanaleta pesa kwenye viroba, lakini mpaka watu wanaokoka hana baiskeli, hana, anaendesha gari ya jeshi tu. Kwa kama unatamani pesa unaweza ukazipata, yani kushoto kulia. Ibilisi anazungumza hapa, mimi sio muamini kwamba alikuwa kweli anamwambia Yesu kwamba hivi vyote ukinisujudia nitakupa, maana ni vyangu, viko mkononi mwangu. Siamini kwamba mali ya dunia iko mkononi mwake, maana Biblia yangu imeandikwa dunia na vyote vijazavyo ni mali, lakini anayo limited control, kwa sababu sisi tulikabidhiwa vyote tuvitawale, tuvimiliki, na sisi tukavikasimu kwake baada ya kukosa. Kwa hiyo anayo kiasi fulani, anayo control. Ndio maana watu wakienda kwa waganga kienyeji wanapata pesa, lakini hana mamlaka nayo, haina baraka. Ndio maana wote waliofuata njia hiyo wameathirika badala ya kuona baraka hiyo. Wote wamepewa masharti ambayo hawakuweza kufaidi chochote walichokipata, maana vyote ni pesa za mashetani, sio utajiri halisi udumuo tunaoupata kwa Baba. Kwa hiyo alikuwa anamdanganya, ilikuwa sio kweli, kwa sababu anavyo kama vile photocopy, lakini mali ya kweli anayo Mungu mwenyewe. Akamwambia ukinisujudu, kamwonyesha mali yote dunia nzima kwa dakika. Akamwambia ukiniangukia, ukinipigia goti tu, hizi zote ni za kwako. Tamaa ya mali imeangusha watu wengi sana, hata katika kanisa. Na shetani anapokuja kuna vitu anavyozungumza na wewe. Unajua tamaa ya mali sio lazima kwamba uende kwa mganga ukatafute mali, hapana. Wakati mwingine ni cut corners tu. Kuna kodi unatakiwa kulipa, hutaki kulipa kwa sababu unaona kwamba nisipolipa nina faidi, ni tamaa ya mali. Unanielewa eh? Kwa wale msiolipa mafungu ya 10, sina haja ya kukuomba radhi, nikuambie, kwa sababu mimi sigaini chochote. Ukitoa fungu la 10, usipotoa, ukitoa inakwenda kwenye huduma ya Mungu. Haleluya. Na kutia moyo, lipa fungu la 10, usifuate hadithi za watu waliochoka. Kama hutaki kulipa fungu la 10, lipa fungu la 20, Mungu atakubariki. Unanielewa? Nakubaliana nao, wengine wanasema hiyo ni minimum, sawa. Kwamba katika agano la Jipya hatuna sheria, ni kweli. Ndio maana tunatoa zaidi ya hiyo, lakini ile ni minimum ya watu wale ambao ndio wachanga, ndio wanaotoa mafungu ya 10. Kama mtu akisema ni sheria, sawa, potelea mbali. Lakini tunajua sisi kwamba ilikuwepo fungu la 10 kabla ya sheria. Kwa hiyo ni ignorance tu, kutokuelewa vizuri maandiko. Lakini kama ikiwa ni sheria, mimi ninachojali ni nini? Kama nikifanya hivi ndio Mungu anapenda. Sikiliza, hii kazi kama hii haiwezi kwenda pasipo sadaka zako. Mungu hatashusha pesa kutoka mbinguni. Forget about it. Kwa kama mtaki kununua viti, mtakaa kwenye floor. Kama mtaki kununua maspika mazuri, mtasikiliza mabovu. Kama mtaki kununua viti vizuri kama vile kwenu kule alivyovifungia, mtakaa kwenye viti vya plastiki. Ndio sheria yenyewe ilivyo. Lakini tu Mungu alichotupa mpenyo ni kwamba ukifanya kazi nyumbani mwake ukatoa, anakubariki. Na hakubariki ili akujengee ufalme katika dunia hii, anajua. Amesema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa sababu unapomtolea Mungu unajitangaza kuwa bomba la Mungu, atapitisha vingi kwako. Anaposema vitakuja vitajaa, hutapata pa kuweka, ni kwa sababu unajua namna ya kumtumikia kwa mali zako. Kwa unakutia moyo. Mimi na mke wangu tumeishi maisha hayo. Nazungumza kitu ninachokijua. Kutia moyo, mtumikie Mungu. Usifanye kama watoto wachanga ambao wanakaa na hesabu fungu la 10. Alafu anakaa wiki mbili, amuulize Bwana, unajua mimi natoa fungu la 10. Sasa Bwana, mbona majaribu yanakuja? Mbona pesa hazipo? Wewe mchanga. Baraka ya Bwana hutajirisha. Kula naye atakula na wewe. Wala usihesabu hivyo. Fanya kama kazi ya baba yako. Haleluya. Kwa hiyo usipotoa fungu la 10 ni kwa sababu unafikiri kile kinachobaki kitakufanya uwe tajiri, yani upate vingi zaidi. Nayo ni tamaa pia, na anayekudanganya ni Ibilisi. Mwambie ndugu yako aliye karibu, uwe makini. Uwe makini. Jamani, tunakwenda mbinguni. Hatukuacha dhambi ili tufuate dini. Uwe makini.
Tunakwenda mbinguni na muda wetu hatuujui. Namshukuru Mungu sana kwa kweli. Kwa wale ambao tumekaa katika kanisa hili kwa miaka 7, mnaelewa habari za misiba, Mungu ametukinga nazo. Tulipoteza kijana wetu mwaka ule wa kwanza kabisa, aligongwaga na pikipiki. Kwa ni mmoja wa waumini wetu wa kwanza kabisa waliokoka. Lakini Mungu ametupa neema, ametuhurumia, ametukingia mambo hayo. Haleluya. Kwa hiyo kama hata anasikika si kiasi hicho, lakini bado na sisi ni wanadamu. Tunapofanya vizuri tunajiwekea akiba kesho. Sio lazima kwamba wote tutazeeka, lakini wote tunajua tutaishi milele, na ndio linalojalisha. Mapambano, hebu simama pale ulipo. Hebu njoo hapa mbele nikufanye hadithi leo ushuhuda. Yaani Mapambano ameimprove afya eti Mapambano nimemfahamu mimi nafikiri miaka 5 sasa. Mapambano alipokuja Ocean Road, ili jicho lake ni saratani. Alikuwa Mapambano anakufa. Lakini Yesu amempambania. Haleluya. Kwa sababu sitakufa bali nitaishi, nami nitazitangaza sifa za Bwana. Wewe saratani nyingine zinashika kwenye mikono na watu wanaondoka. Wewe imekaa hapa karibu na ubongo, lakini afya inazidi kuwa nzuri tu. Alafu Mapambano akataga shauri hapa hapa kanisani. Wale wanawake waliokwenda Ocean Road juzi, Mungu awabariki na kupitiliza. Sema amen. Sijawasema vizuri, nitawasema nikisimama hapa, kwa sababu mmefanya mambo wiki hii yamegusa moyo wangu. Sema ndio kazi ya Mungu, ndio Ukristo. Lakini Mapambano tulimtoa Ocean Road kama wengine wengi tulivyowaokota kule kwa ajili ya Bwana. Mapambano akaamua kumpa Yesu maisha yake. Mapambano alikuwa mwanangu wa imani toka wakati huo mpaka leo. Hivi nimeshangaa, nimemwona leo mke wangu ananiambia, sio Mapambano yule. Sababu hakai hapa, natoka Kigoma hivi. Umekuja kliniki kwenye nini na umeshapona namna hii bwana, afya yako yani iko. Yani Mapambano tu ukitaka kumpeleka kiwanja cha mpira anacheza mpira tu huyu. Hata alipoanza kupona Bwana amemponya, hakuwa na afya nzuri namna hii. Alikuwa yuko plump plump, ile ukimwona hivi unaona Mapambano unamtia moyo. Leo sina haja ya kumtia moyo. Aisee, uko vizuri. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mambo kama haya. Karibu ukae. Kwa hiyo wako wazima watakao kufa na wanaokufa, wenye saratani ambao walikuwa wameshaonekana, mpeni dawa za kupoza poza aondoke, wanadunda mwaka wa 4 sasa hivi. Na Bwana amemgusa mponya. Haleluya. Kwa hiyo sisi tutamtumikia Mungu tunapokuwa bado tuna pumzi, kwa sababu hatuna garantii na sisi ni wanadamu. Haleluya. Na shetani akituletea uongo tunamjua kwamba tutasoma, hatusomi tuwe na mahela mengi. Mahela yanakuja kama matokeo, kwa sababu tumeambiwa na hayo yote mtazidishiwa. Sisi tumeishaokoka, tunamtumikia Mungu kwa nguvu zetu na tuko makini. Hata kama tukiwa na njaa, hata kama tukiwa hatuna kitu, tuna vazi letu kama Yesu. Ukiambiwa dunia yote piga goti, unasema kama Yesu alivyosema, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, yeye peke yake. Haleluya, amen. Akamchukua akampeleka kwenye kilele cha kanisa. Sasa kuna majaribu mengine ya kiroho, hasa nyinyi watumishi wenzangu, tulieni kwa Bwana. Wapendwa, mimi kama nikitaka niwaorodheshe miujiza ambayo nimeona Mungu akifanya kunitumia, nayo listi ndefu tu, lakini sio issue. Unaelewa? Sio issue, wala sigombei kwa ajili ya muujiza, wala sihubiri kwa ajili ya muujiza, kwa sababu muujiza kwangu ni mtu mmoja akimpa Yesu maisha yake, inatosha. Kwa hiyo akampeleka Yesu pale, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe, maana imeandikwa. Na maneno yameandikwa katika Zaburi ya 91. Imeandikwa, atakuagizia malaika wake wakudake, wala usijikwae mguu wako, maana imeandikwa kwa ajili ya Masihi. Ukisoma sehemu ile, atamwagizia Masihi wake malaika. Shetani anajua hata maandiko, anaweza akakulubuni. Uwe makini, usikubali. Vijana, hebu nitazameni. Wakati mwingine na mtu anakuja na maneno yake ya kijinga.
Siku hizi sio watoto wa kiume tu, hata watoto wa kike wana maneno yao ya kijinga. Anakaa na kulubuni lubuni, anataka uwe karibu naye kwa sababu anafikiri wewe ni mdhaifu. Sikiliza, Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, mwili na nafsi zimeshindana. Hizi ziko kwenye mashindano kila wakati, hata siwezi kufanya ninalolitaka. Wengine mko wadhaifu kweli na unajijua kwamba mimi kila ninavyopigana lakini naona udhaifu unakuja. Ni kwa sababu gani? Nitakueleza asubuhi ya leo. Ni kwa sababu shetani anapopiga mshale kwenye moyo wako, kwenye akili yako, tayari unaanza kutetemeka. Hebu niulize hapa swali na hebu ujifikirie, alafu nijibu tu, unijibu kwa ukweli mbele za Bwana. Ni nani ambaye kuna wakati mawazo ambayo sio mazuri huwa yanapita kwenye kichwa chap? Naelewa wakati mwingine unakemea. Siulizi hatua ya pili unafanyaje. Nauliza kwamba angalau huwa yanapita mawazo machafu cha katika kichwa mpaka unajishangaa. Hebu nyoosha mkono. Yaani mchungaji kunyoosha tu hivyo, wamenyoosha tena watu wengine kama 100. Hebu nyoosheni mikono. Sasa mimi nilikuwa nafikiria hivi, kama shetani asingelikwenda physically kwa Yesu, unajua ambacho kingetokea? Ingekuwa Yesu baada ya kutoka tu cha njaa ile, angekuta amekaa hivi, alafu akili kama vile akili, kumbe ni spirit fulani nyuma inamwambia, lakini Yesu baada ya siku 40 wewe hata ukisema mikate tu, mawe tu yawe mikate, anakuwa mikate sasa hivi. Si alishawahi kufanya hivi mikate ikaongezeka? Kwa hiyo fanya hivi. Jamani, kupitiwa mawazo ambayo sio sahihi ni dhambi? Hapana, ni jaribu. Na wengi ni waongo. Mnajua kabisa huwa yanapitaga. Kwa sababu mwenzangu kama hayapiti, unajaribiwaje wewe au hujaribii kabisa? Majaribu proof. Eti au swali langu lilikuwa likukaa vizuri. Lakini tunapitiwaga wakati mwingine na jambo linapita chap. Yaani umekaa darasani hivi, wewe umeokoka kabisa, tena umemaliza tatu kavu. Alafu najua darasani si wako waliookoka ambao hawajaokoka. Kuna wadada wengine wanavaa ovyo ovyo. Anapita pale mbele, chik, chik, chik. Mtoto wa kiume amekaa pale, ametoka kwenye tatu kavu. Unamwona anainama hivi kwenye darasa. Umeinama, umeinama hivi, yani umeinama tu naturally tu chap. Yaani pamoja na Ayubu amesema nitafanyaje nimtizame, lakini kuna kitu kimegonga kwenye akili cha, alafu ndio ukashtuka kusema sikubali. Kwa sababu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Hebu jipigie makofi. Wale wote wenye tatizo hilo ambao huwa wanasemaga sikubali, hebu jipigie makofi. Unaona bado makofi ni mengi. Lakini kwa sababu asubuhi ya leo nataka kuzungumza na wewe maisha yako, ili usiogope wala usitetemeke wala usijihukumu. Mawazo yanapopita kwenye kichwa chako, usiseme mbona mimi miaka 10 kwenye wokovu leo bado ni mchanga. Sio uchanga, ni majaribu. Ziko roho zinazotujaribu, roho zijaribuzo zipo, zimetajwa katika Biblia, lakini tunalo jukumu la kushinda. Kaini alipokuwa amepata wazo kabla hata haijawa la kuua, alipopata uchungu tu dhidi ya ndugu yake, Mungu akamwambia dhambi inakuotea lakini inakupasa kuishinda. Kwa hiyo dhambi inaweza ikakuotea. Na kama mimi DIC hapa, nyinyi wote nikiwatazama vijana wangu, yeye ni ma handsome na ma beautiful tu. Wewe unafikiri hawatakujaribu huko nje? Watakufuatilia tu. Watakufuatilia hata vijana wa kiume. Mwambie kijana wa kiume aliye karibu na wewe uwe makini. Wanafuataga hata kanisani. Mwambie uwe makini. Mwambie binti aliye karibu na wewe uwe makini. Wanapenda sana nywele kama hizo zako, uwe makini. Wapendwa, nilikuwa nazungumza juu ya majaribu, na ni kwa sababu Kristo mwenyewe alijaribiwa, na hili linampa qualification ya kuwa kuhani wetu mkuu, kwa sababu anaweza kuchukuliana nasi. Unajua wakati mwingine hatukubali sisi udhaifu, si ndio? Mimi kwanza sikubali udhaifu. Kwanza nikueleze, sikubali udhaifu. Lakini ninaposoma Biblia nashangaa. Na kwenda kumaliza.
Yani kuna yale mambo mengine nilikuambia, nafikiri nayo imani ya kutosha, sio nabii lakini Waebrania sura ya 4. Je, nitafute ule mstari nikutie moyo nao kabla sijamaliza. Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 nasoma mpaka mstari wa 16. Sikiliza maneno yanayosoma wakati napokwenda kumaliza. Biblia inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Na tushike sana imani yetu na maungamo yetu. Wokovu ni wa mtu binafsi, sio wa CASFETA Tayomi au CASFETA TAG au DIC. Tuyashike sana maungamo yetu. Mstari wa 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Sikiliza nikuambie tafsiri yake. Tafsiri yake, usiwe mjanja kuliko ukweli. Kama una udhaifu, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, eneo hili mimi nalega, nitie nguvu. Yesu atakuelewa kwa sababu yeye mwenyewe alijaribiwa. Hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Nisikilize vizuri nikwambie, mimi Mungu amenijalia bahati kubwa sana kunipa kanisa la vijana. Kwa hiyo ni vizuri niyaseme mambo haya kwa sababu nazungumza na vijana na inaweza kukusaidia. Yesu mwenyewe alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Alipoanza huduma alikuwa na miaka 30 tu. Alikuwa kama teenager, akakuwa, akaenda, alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu. Lakini pamoja na kwamba alifanya vizuri akufanya vibaya, alijaribiwa kama sisi. Yaani hebu fikiria ile jaribu lako linalokutikisa, na Yesu naye alijaribiwa kwenye hilo, katika mambo yote alijaribiwa. Lakini sikiliza inavyomalizikia. Alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ni vizuri sisi tulio watu wa Mungu kuelewa kwamba majaribu yapo na kuishi katika ukweli. Usiishi katika uongo, ni tiketi ya kuharibika. Tamani katika moyo wako kabisa kumwishia Mungu kwa utakatifu na ukamilifu wote. Na kama kunapogomba, mwambie Bwana Yesu nisaidie. Ndio sisi tulivyoishi na Bwana ametusaidia. Tulikuwa vijana, leo ni watu wazima, na tuna ujasiri wa kusema Mungu ametusaidia. Kama sio Mungu tusingekuwa hapa. Naomba usimame pale ulipo. Tuna uwezo asubuhi ya leo kuikaribia kiti cha neema ili tupate rehema na neema za kutusaidia, kwa sababu tukiwa hatuko vizuri naye, tukiwa sio kweli naye, kuna mambo yetu mengi yanaweza kuharibiwa, kwa sababu shetani anavizia. Lakini Kristo hakutuficha neno lolote, ametuambia yote kwa uwazi.